Maombi juu kwenye spiritual anafanya kazi, anavunja vunja maduda wao wanaokwenda kwenye vilinge vya kichawi huko, yanapiga yanachapa, alafu tunaingia kwenye action. Hii nchi wataiachia. Hii nchi ina manini wanaita mavilinge ya kila rais anaingia pale wanafanya uchawi wa ajabu sana, wanauaga watu kwenye maajali ya ajabu ajabu. We don't care now. CCM imeisha, yani imeshakwisha, season imeisha, season imeisha, season imeisha, season imeisha. Umeona? Huyu sijui nani huyu anatukana hapa. Tafuta matusi mapya bro. Mimi matusi kwangu wala yanisumbuage. Yaani tafuta matusi mapya. Nilishatukana matusi, yani yangekuwa matusi yanatoboa. Matusi yangekuwa yanatoboa ningekuwa nishakuwa chandarua. Tukana matusi mapya. Tukana matusi mapya. So, na wala sitakuondoa hapa. Wewe endelea tu kutukana matusi, lakini tafuta tusi jipya, yani ambalo sijawahi kulisikia. Labda kidogo unaweza ukanisababisha ni be pissed off. Kwa sababu hivi haya matusi madogo madogo haya unataja ile viungo ambavyo kila mtu anavyo. Yaani wewe hicho ulichokitaja hicho kiungo unacho. Kama huna basi wewe kilema. Umeona? Lakini Samia na genge lake la waovu, la wauaji wanaondoka. Season is over. Season is over. Wakati wa Samia umeisha na hatuwezi kuendelea kuvumilia huu upumbavu unaoendelea. Wanasema sijui, kuna watu wanasema sijui Samia amekufa sijui nini. Mimi I don't believe in those stuff mpaka labda watangaze. Ne, lakini mimi akifa nitafurahi, lakini pia sitaishia hapo. Yaani nitaendelea kuambia amekufa, lakini CCM inabidi ianguke. Yaani mimi Samia akifa nitafanya sherehe, nitafanya sherehe, nitakamata kitimoto, nitakula, sinywi pombe, nitakunywa soda, umeona. Lakini wale ambao wanakunywa endeleeni, lakini mimi nitafanya sherehe. Lakini baada ya kufanya sherehe hiyo siku moja, mzigo unaendelea. Lazima CCM ianguke, kwa sababu hao wapumbavu ni wale wale, ni wale hao wajinga ni wale wale, yaani wakiingia kama mapacha, yaani aliyetoka ndo anayekuja. Ni system hili, lazima tu change hii system. Jana alikuwa anaongea hapo kwa habari ya Singapore, ni lazima tu change hii system, lazima tupate katiba ambayo itazalisha sheria ambazo ni za maana, yaani tupate sheria moja ya kuwakamata mafisadi. Mtu yote atakaye kula rushwa ni kunyongwa. Yaani tukinyonga wawili watatu viongozi ambao wamekula rushwa, I'm telling you, watu watanyooka hivi, kila mmoja atakuwa anaikimbia rushwa, kwa sababu rushwa huwa haiondolewi kwa sababu huyu mtu ni mdini sana. Kuna watu walikuwa ni wadini kweli kweli, tunawafahamu wa dini, aidha ni Waislamu au Wakristo, wameingia kwenye hii system, they enter this system, wameingia kwenye hii system, wamekuwa ni watu wa hovyo kweli kweli. Leo niwatolee mfano. Mmemwona nani huyu Nape Nnauye? Nape Nnauye alikuwa mlokole kweli kweli. Nape Nnauye huyu Nape Nnauye huyu kipindi yuko sekondari wapi, hizi associations za Kikristo hizi, alikuwa mlokole, ameingia kwenye system kawa boya kweli kweli, boya boya kweli kweli. Mwangalie Nyalandu. Nyalandu alikuwa Mkristo, mwangalie ameingia kwenye system kawa wa hovyo kweli kweli, yaani anatetea mpaka mauaji, kisa sasa hivi kapewa ubalozi, anatetea mpaka mauaji kwa sababu amepewa ubalozi. So hakuna cha kusema huyu mtu ni mzuri, labda atatufikiria. Hatuhitaji kufikiriwa na mtu, we need to change the system. Mtu akiingia pale anawekwa ndani ya box na system, anawekwa ndani ya box na katiba, anawekwa ndani ya box na sheria, sheria inamuongoza anavyotaka. Akileta ujinga, sheria inamla. That's it. Na hivyo ndivyo nchi za wenzetu zinaendeshwa. Hatuwezi kuendeshwa kwa mtu kwa sababu ni mzuri, ana moyo mzuri. Tutajuaje? Je, ukigombana na mke wako ukapata break, ukapata heartbreak, alafu moyo wako ukachange ukawa mtu mbaya? Hatuhitaji. Na haya ndio yamesababisha nchi hapa ilipofika. Na Nyerere alisema, na namlaumu Nyerere, sijui kwa nini aliona hii katiba ni ya hovyo hakuichange. Anasema hii katiba akipatikana mtu wa hovyo anaweza akawa dikteta, na tumeona. Umeona? Hatumeona. Hatuwezi kubaki na hili lika. Hey, hili kati. Yes, dada Miriam.
Hata malaika akiingia kwenye mfumo wa CCM, nakwambia ukweli, anabadilika kuwa pepo ghafla. Si unakumbuka kwenye Biblia kuna malaika walishuka duniani wakatembea na wanadamu, ndio akazaliwa yale majitu yale. Sasa ndio hivyo, yaani akitoka malaika akaingia pale sehemu pa ghafla tu anakuwa mla rushwa, anakuwa muuaji, anakuwa dikteta. That's it. Imagine makamu wa rais, I mean makamu mwenyekiti wa CCM anasema hiki chama hakitatoka madarakani mpaka Yesu arudi. Imagine, yani mtu mnajua mna vyama vya upinzani, mnajua labda kuna demokrasia, alafu bado unatoka unasema hiki chama hakitatoka madarakani mpaka Yesu arudi. Maana yake mnajua aidha Watanzania wanawataka au hawataki, nyinyi mtabaki madarakani. That's what you are saying. That's what you are saying. That's what you are saying. Sasa hatuwezi kuwa na likatiba la hovyo. Hatuwezi kuwa na this kind of constitution. Hatuwezi. Kwa maombi na kwa action tunakwenda kuwaondoa hawa watu. Tukiwaacha, nilikuwa naongea leo kwa Damaria Twitter space. Nikawa nasema jamani, hawa watu, na niliongea hapa jana pia, gharama ni kubwa sana ya kuacha hawa watu waendelee kuwa viongozi. Hiyo gharama ni kubwa. Hey. I wish people would see it. Hiyo gharama ni kubwa mno kuacha watu watawale kuliko gharama ya kusema tuondoe. And we need to get them off our offices. Ikulu ni ofisi yetu. Hizo wizara zote zimejengwa kwa kodi zetu. Ofisi ya waziri mkuu ni ofisi zetu, zimejengwa kwa pesa zetu. Tunahitaji waondoke, na hawataondoka hivi hivi. Umemsikia huyu anajiita waziri mkuu Mwigulu, anajiita eti anasema leo anaanza maigizo. Maigizo. Anasema viongozi waanze kuandika, waanze kujaza fomu. Waanze kujaza fomu za kuorodhesha mali zao. Yale ni maigizo. Hatuhitaji ukanumba sisi kwenye nchi yetu. Yale ni maigizo. Yale ni maigizo. Hivi vitu vyote vitafanyiwa kazi tukipata katiba mpya. Itazalisha sheria za kiongozi, haijalishi uwe ni tajiri, uwe maskini, ukiingia kwenye madaraka tunajua mali zako. Haiwezekani umeingia ndani ya miezi miwili ulikuwa huna hata kiwanja, ndani ya miezi miwili umeshapandisha ligorofa na mshahara wako ni milioni 2 tu. Umepatia wapi? Wapi umepatia hizo pesa? Utuambie. Sisi Watanzania tunataka kujua umepatia wapi hizo pesa. Unaenda kununua magari yale ya gharama, yale ya billions, umepatia wapi hizo pesa? Umeona? Umepatia wapi? Wamama wamesondekana kwenye leba. Wamama Mwananyamala, sio wapi? Kote wamesondekana kwenye leba. Hawana vitanda, wanazalia chini. Juzi juzi hapa niliwaambia mimi nimeenda, nimefanya kazi na shirika la Compassion International na nimefanya kazi na World Vision International. Nimefanya kazi. Tuliwahi kwenda vijijini, kwa wale ambao wanaifahamu Tanga, Handeni, vijijini Tanga, ndani ndani kabisa huko Handeni. Na nikaja nikajua hiyo ilikuwa kama 2012, 2012 hivi. Ndani ndani kabisa huko Handeni Tanga. Tumeenda huko. Ukikuta maisha, yani tulipokuwa tumetoka pale ambako ndo kama kakijiji, yani ndio mjini pale, kale kakijiji kale ndio mjini, kale kakijiji ndio mjini pale ambapo ndo pana vile viduka duka vile unavijua vile vya kijijini vile, unaweza ukapata juice, ukapata scones, ukapata sijui nini vile. Pale kijijini penyewe pale hapana dispensary, hapana hospitali, ni mpaka uende Kuna kamji fulani tena, sio Handeni mjini, lakini kuna kamji fulani tena ndipo ambapo unaweza ukakuta hospitali, ambapo kutoka pale mpaka hapo au kamji kingine ni kama kilomita 20 30, na njia ni ya vumbi. Sijui kama sasa hivi wameweka lami kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Sasa kutoka pale aka kamji mji hapa ambapo kuna hivyo kijiji ambapo kuna kaduka kanini, tukaingia huko ndani, hakuna hata barabara. Yani dereva kwa sababu World Vision wanatumia zile Land Cruiser hizi za mkonga hizi, kwa sababu wanaingiaga sana vijijini. Dereva ndo ana create barabara kwenye manyasi, hakuna hata barabara. Tukaingia kule mzee, nikawauliza wale, kwanza ni wachache sana wanaojua Kiswahili. Nikawauliza wale, akawa na tafsiri, nikamwambia huku mtu akiugua anaendaje hospitali? Anaendaje hospitali huku? Anasema huku uende hospitali, tuna chuma chuma majani hapa na nini, tuna dawa zetu za nini hapa, ikishindikana mtu akifa basi. Wakatuonyesha mahali ambapo wanazika watu, makaburi. Yaani inatia hasira. Alafu ukisikia wabunge wanalipana milioni 200, inatia hasira. Na wanambunge wale, ila wanasema hawajawahi kuona kutembelewa, kwa sababu pale ni kama kakijiji wamejenga kama boma hivi. Kwa hiyo inaishi familia nyingi nyingi pale, nafikiri kama familia 15 20 kama boma hivi kwa pamoja, kwa hiyo wamejengwa pamoja. Sasa hakuna namna, hawajawahi kutembelewa na mbunge pale, hawajawahi kutembelewa na mbunge. Mwenyekiti wa mtaa wamejichagua wenyewe pale kwa mwenyekiti, hawajawahi kupiga kura kule, hawajawahi. Kwa hiyo hawajui hata mbunge wao ni nani. Kuna mzee mmoja, mzee yeye alikuwa anasema, yeye alikuwa anaulizwa, anasema yeye rais wake bado ni Nyerere. Hii ni mwaka 2012 hapa 12 sijui. Nafikiri ni 2012 hapa. That's how. Na hawa sasa unajiuliza. Yaani unakaa unajiuliza wale watu wakiugua wanawezaje kwenda hospitali? Pia sheria nzuri. Hiyo sheria itatusababisha tufanye recruitment nzuri ya viongozi. Viongozi hawatajipandia pandia tu kashangaa mtu amekuwa rais. Yaani pum, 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 mtu kawa rais kama hivyo ilitokea kwa Samia. Haiwezekani. Kwa sababu kimsingi mimi nawaambiaga siku zote, Samia angekuwa kwenye nchi za watu asingeshika hata udiwani kwa akili alionayo Samia. Samia angekuwa kwenye nchi za watu hata udiwani asingeshika. Hata udiwani asingeshika. Angekuwa kwenye nchi za watu asingeshika hata udiwani. Achana hata na Ulaya, sijui hata South Africa tu, Samia hata udiwani asingeshika kwa akili alionayo, thinking capacity alionayo, uwezo wa kufikiri alionao, critical thinking alionayo, hawezi kushika hata udiwani. Sisi kwetu ndio rais. Alafu angalia think tank inayomzunguka sasa, angalia watu wanaomzunguka sasa, wakina Mchengerwa, yani wale ndio think tank ya rais. Mchengerwa, imagine Mchengerwa ndio think tank ya rais, yani yeye ndio wanamshauri sasa, mama fanya hivi, mama fanya hivi, mama fanya hivi, ukitaka kufanya hivi fanya hivi, ukitaka kufanya hivi. Mchengerwa sasa hivi naye akamuingiza mwanae Wanu. Angalia CV ya Wanu, mpaka chuo alichosoma sijui amesoma nini law huko kinakataa, hawajawahi kutoa hiyo kozi hiyo hicho chuo Marekani huko hakijawahi kutoa hiyo kozi aliyoisema pale, hakijawahi kutoa hiyo kozi. Ndio viongozi wale sasa tulionao. Sasa tunawezaje kuishi namna hiyo? Tunawezaje kwenda, nchi inawezaje kuendelea? Aliongea hapa kaka Heri jana akasema hata tukae miaka 900, yani labda tufe alafu tuzaliwe tena Tanzania, tutaikuta Tanzania iko pale pale kwa this kind of constitution na hawa viongozi naozalisha, tutajikuta pale pale. Sasa hebu niambie, una kiongozi anachaguliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Imagine baada ya uchaguzi kuisha na mambo yote yanayotokea yale mazito mazito ya watu kufa na kila kitu, alafu mtu anachaguliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Priority ya kwanza, kipaumbele chake cha kwanza, anatoka kwenye vyombo vya habari, anasema ni kumkamata Mange. Do you have a leadership? Tuna viongozi kweli? Imagine, tuna viongozi kweli? Yaani anachaguliwa. Ndio maana nakwambia nchi ile, katiba ile na sheria inayozalisha ile katiba, tunasababisha kupata viongozi wa ajabu. Rais ana appoint watu wa hovyo, mtu kama mwanasheria mkuu. Mambo mazito yametokea kwenye nchi, mazito, watu wameuawa, anatoka kwenye vyombo vya habari, kipaumbele chake cha kwanza Ni kumkamata Mange. Alafu anasema tumia all apparatus za serikali, tutafanya vyovyote iwezekanavyo. Yaani hiyo ndio kipaumbele chake cha kwanza, mwanasheria mkuu wa serikali. Imagine walioko chini yake sasa wanafanya nini? Imagine, yani kwenye hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu watakuwa wanafanya nini sasa? Kazi yao sasa ni kuingia kwa TikTok kuangalia wakina Sama, kina Nurvas, kina nani wanafanya nini? Ah, inabidi tufungulie kesi, inabidi tufanye hiki. Ndio wanachokifanya. Wakati kuna a lot of stuff, vitu vya hofu vinafanyika kwenye nchi. Sheria mwanasheria nani, ofisi ya mwanasheria mkuu itakiwa ichukulie hatua. Hakuna. Kuna watu wanahitaji misaada ya kisheria kwenye mahakama, hawafanyi. Yaani hakuna. Hakuna. Mwangalieni huyo sasa anayejiita rais, hotuba yake niliongea hapa jana. Mimi nina uhakika Samia kabla hajaja kuongea ile usiku ule, usiku wa ile hotuba alikunywa bapa za kutosha. Wale mnajua bapa, konyagi. Yaani nina uhakika alikuwa yuko influenced. Yaani hakuna, hata kama Samia hana akili kwa kiwango gani, iwezi kuwa hotuba yake ya maana kweli kweli ambayo anatakiwa itoke kwenye nchi aliongea ule upumbavu. Alikuwa yuko influenced. Nina uhakika alikuwa amegonga bapa za kutosha, alikosa usingizi wa usiku. Imagine rais anaongea anashika kiuno. Mimi ndio nasema president. Yes, hivi tunaifahamu picha ya president, like this is a picture of our president, kwamba hii ndio picha ya rais wetu, huyu ndio rais wangu. Do you know, kuna muda unaona hata aibu kumtambulisha kwamba huyu ndio rais wa nchi yetu. Hatuhitaji. Tunahitaji tutoke hapa tulipo. Kuna andiko moja kwa Biblia, wana wa Israeli, Musa anamwambia Mungu, tumekaa hapa, tumezunguka huu mlima kwa muda mrefu. We need to go. Tumekaa hapa kwa muda mrefu sana. We need to go. Tuko hapa kwa muda mrefu mzee, na Mungu amesikia maombi yetu. Tumekaa kwenye hili eneo, tumestaki kama nchi kwa muda mrefu, tumestaki na hao viongozi wala rushwa, wauaji, wasiojali future ya hii nchi kwa muda mrefu sana. Ah, it's been long time. Inabidi tunyanyuke kutoka hapa. Na nasikia hata kuomba sasa. Nasikia hata kuomba. Yaani lazima tutoke hapa, oh Bwana. Tumekaa hapa muda mrefu. Kama kuna ndugu yoyote Muislamu anaweza akapanda hapa juu naye akafanya maombi. Tumekaa kwa muda, hatuwezi kukaa, hatuwezi kuendelea na hii hali ya maisha. Mimi nawaambia kama wewe unapata 2000, 3000 kwa siku, 4000, 5000 kwa siku, Mtanzania, hata usilalamike, shukuru hata Mungu. Kuna watu, Mungu wangu, kuiona buku ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ngoja nikwambie, na rafiki yangu mmoja, mi ni Mkristo, natoa fungu la 10. Kuna rafiki yangu mmoja tulifanya kitu fulani, sasa akawa na pesa yangu, tukapata faida kwenye kile kitu. Akawa na pesa yangu, nikamwambia, ah, ndugu, hiyo pesa yangu hebu toa fungu la 10. Alafu mtumie mtu yoyote ambaye yuko kijijini ambaye unamfahamu, iwe ni mchungaji au sio mchungaji, lakini mtumie tu mtu yoyote ambaye unasikia kwenye moyo wako huyu mtu anahitaji msaada, hilo fungu la 10. Haikuwa pesa nyingi sana. Haikuwa pesa nyingi. Haikuwa pesa nyingi. Haikuwa pesa nyingi. Ninapokuambia haikuwa pesa nyingi ni haikuwa pesa nyingi. Wala usifikirie laki wala. Yaani we anza kufikiria kwenye 30 kushuka chini. Akamtumia yule mtu.
Yule mtu alianza kulia kama mtoto mdogo. Alianza kulia kama mtoto mdogo. Anasema, "Mungu umeniona. Mungu umeniona." Anasema ameamka asubuhi, amepambana, alikuwa sijui na mazao yake anajaribu kuuza nini, hakuna. Anatakiwa ushuru, sijui anatakiwa nini. Anasema wana mtoto mchanga, yani walikuwa hawana chakula tangu asubuhi mpaka ule mchana. Alikuwa anajiuliza hawa watoto wanakula nini? Nchi ile ina kila kitu, Mungu wangu. Everything. Tuna ardhi sisi, tuna madini sisi, tuna bahari sisi, tuna mito sisi. Mungu aliweka everything, ila watu wanakufa kwa kukosa madawa. Mtu anakufa kwa kukosa kutibiwa sijui figo, kutibiwa moyo, watu wanakufa kwa uzazi. Imagine uzazi, mpaka leo bado watu wanakufa kwa uzazi. Watu wanakufa, wanakufa. Tuna viongozi wapo, si kwamba hawayajui, they know everything. Watoto wao wanachukuana video, wameshika madola, dollars, sio Tanzania money, dollars wameshika, wanaambiana hiyo tumia kwa wiki bwana, nitakupa nyingine. Dollars, wanaambiana hiyo tumia kwa wiki, nitakupatia nyingine. No, hatuwezi. Let's stop this. Tunaweza kustopisha hii, we can do it. Hatujashindwa. Tunaweza kustopisha huu ujinga, tunaweza kustopisha huu upumbavu, tunaweza kustopisha hii laana, tunaweza tukaistopisha hii laana hii ambayo imetula kwa miaka 64, tunaweza tukaistopisha ikastop kabisa, tukaanza hii nchi upya, ikaanza kabisa kwenye ground. Hii nchi ikaanza kabisa upya kwenye misingi iliyo imara, sio msingi ambao umetengenezwa. Hii foundation tulionayo ni ya hovyo kupita kiasi, and we are not afford to continue living on it. Hatuwezi kuwa na hii foundation, hatuwezi, hatuwezi. Tunahitaji mwanzo mpya, si ishu ya mtu, si ishu ya mtu, oh, tunamtaka fulani awe rais, sijui. Hapana, tunahitaji kabisa new constitution izalishe sheria mpya, kwa sababu yoyote atakayeingia pale atakuwa hivi hivi. Tunahitaji new constitution, mtu akae pale. Tunahitaji. Kaka mjumbe wa haki au ena, kama kuna yeyote mwenye la kusema, mimi nimeongea vya kutosha.
Mimi nimefurahi kwa sababu tuko na wapingamizi wengi hapa, uzuri wanasikia. Ukiona wana react sana kwa comment section, ujue wanafuatilia sana na wanasikia tunayosema, so hatuna wasiwasi.
Sawa sawa. Kaka mjumbe wa haki, una lolote la kuongea?
Wanakuambia oh, ati mataifa makubwa wanataka kutugombanisha, sijui Marekani wanatugombanisha. Sasa mimi nawauliza, hizo rasilimali za nchi kwa nini anapewa Mrusi au kwa nini anapewa Mchina pasipokuwa mikataba, na mikataba iko open? Mama Samia alikwenda China kufunga mikataba 15 ya nchi. Wanajua mikataba gani wananchi iliyofungwa?
Hakuna anayejua kaka.
Hakuna anayejua. Au ukiuliza kwa nini serikali ya CCM au chama cha CCM hawataki katiba mpya mpaka ufanywe uchaguzi umalize, wanajua kwa sababu gani?
Hakuna anayejua.
Wanataka uchaguzi umalizike. Wanajua fika katika bunge hawatokuwa wamo wapinzani, washatengeneza hivyo. Na kweli tizama, katika bunge wamo wapinzani?
Hakuna mpinzani.
Na ina maana katiba inakwenda wapi? Katiba ikishatengenezwa inakwenda zake wapi? Kupitishwa bungeni.
Bungeni.
Sasa ikifika bungeni inatolewa ile kasoro ya kudidimiza serikali. Mimi nakwambia kama kutakuwa na katiba mpya, kimoja kitachoondoshwa mamlaka ya raia kwa maandamano.
Wanafikiri sasa hivi kaka Kipeperushi, tufanyeje sasa tupate katiba mpya? Inabidi kuandamana tu sasa, ndio maana yake.
Lazima, yes, lazima pawe na, kwa sababu watu washasema kwa midomo, washaridhia, washazungumza sana katika tume ya Nyalali na katika tume ya Warioba na katika katiba ya Kikwete, bunge la katiba, lakini hakuna hata kimoja kilichofanyika. Na wasitegemee wananchi kama serikali ya CCM au CCM watabadilisha chochote. Hawatobadilisha, hawatobadilisha. Ehe, nakupa mimi mfano. Unajua sababu ya wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar? Serikali ya umoja, moja ya sababu ya serikali ya umoja wa kitaifa, mauaji yalifanyika 2001 wakati Rais Mkapa,
Ya kipindi cha Mkapa ya.
Ile ndio iliyosababishwa iwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Waliitwa Lancaster, Uingereza, wakauliza kwa nini watu mmewaua watu? Ina maana huku na huku walikubaliana serikali ya umoja wa kitaifa, lakini CCM walikuwa hawaitaki serikali ya umoja wa kitaifa, na mpaka leo hawaitaki serikali ya umoja wa kitaifa, na wanaendelea yale yale kuiba kura, kutia nini nani hawa vikosi katika tume ya uchaguzi. Wajumbe wa tume ya uchaguzi wote ni vikosi, ni askari wanaotoka katika vikosi vya Zanzibar ndo wanaosimamia. Na ilipofika saa 6, ilipofika saa 8 mchana mawakala wote walitolewa,
Mawakala wote upinzani
wote walitolewa Zanzibar, wakabaki wao, wakafanya wanavyotaka wao, na kura watu wanapiga kura mara mbili mbili, mara tatu tatu. Mimi nauliza,
Sasa mbona Zanzibar waliamua kutulia upinzani, hawakulianzisha? Shida ilikuwa ni wamechoka,
Ndio wameamua kutulia kwa sababu wao wanafata sheria. Sasa tunakwenda katika sheria, kwa sababu kesi zimefunguliwa, ipo Zanzibar kesi imefunguliwa kudai majimbo ya Pemba na majimbo ya Zanzibar walioshinda. Ushahidi upo, kwa sababu ndio maana unaona chama cha upinzani ACT hawakuingia katika
Sorry Kipeperushi. Uthu, ndio maana unaona mimi kwenye hii live yangu yote sijamuongelea Majizo. Why? Sorry Kipeperushi, mara moja nataka nimjibu Uthu. Unaona sijamuongelea Majizo. Why? Ni kwa sababu mimi nimeanza kufuatilia siasa za Tanzania nikiwa mdogo sana, tangia kipindi cha Mkapa, nikiwa sekondari, tangia kipindi cha Mkapa. Of course I was nearly ni kuwa primary na maliza primary naenda sekondari. Kwa hiyo Salwa. I take that as a compliment, sir. So nimeanza kufuatilia siasa na ndio maana sikumjibu Majizo. Kwenye hii nani yote sijaongelea Majizo. Why? Kwa sababu ninaifahamu CCM kuliko ninavyofahamu boksa yangu. Nakwambia ukweli. I know Chama cha Mapinduzi kuliko ninavyoifahamu boksa yangu. Ni watu wanajua kucheza na Watanzania kwenye propaganda visio vya kawaida. Unasikia huyu Kipeperushi anachokiongea hapa? Anasema, ameongea statement ya maana sana. Anasema anashangaa watu wazito kule juu wanaopiga pesa wako pamoja. Sisi huku kajambanani huku maskini sisi kajambanani ambao tunapigwa pigwa ndo tumegawanywa. Kuna mitano tena, alafu kuna sisi ambao tunapigania haki. Why? Ni kwa sababu hawa jamaa Wanajua kucheza na Watanzania na akili za Watanzania kwenye propaganda. They know what we like. Wanajua nini tunapenda, wanawaletea. Hasa kwa mfano kipindi hiki tumefaulu sana, tumefaulu sana kuwazima wasanii, kwa sababu walikuwa kuna wakati mwingine wanaweza wakawaambia wasanii watoe hata video tu ya kukisiana, sijui unasema hey, kuna connection. Watu wote, vijana wote tunaingia kwenye connection, kuanza kuisaka connection, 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 nitumie connection, focus yote inapotea. Kipindi hiki angalau Mange, dada Mange na nani na Maria na kina wengine wamejaribu kupush watu wa focus. Sisi huwa tuna lose focus very easily, na hicho ngoja nikwambie, CCM inatumia gharama kama hujui, inatumia gharama kwenda kusomesha watu China kwa propaganda. China, ninafahamu mimi watu walioenda China kwa miezi 6 mpaka 8 kwenda kusoma propaganda, wengine mpaka mwaka mmoja wanawapeleka China, anarudi anaanzisha tu kitu, anaanzisha tu kitu, wote mna kidaka, eh? Wote mna kidaka kile kitu, alafu mnapoteza focus kabisa, you lose the whole focus. Sasa ndio maana nimemsikiliza Majizo na alivyo, ukitaka kujua Majizo ametumwa, baada ya watu kucomment a lot of the comments, akaja akaandika mkeka mwingine kwamba sasa naomba uwe mjadala. Kama uliona mimi nikisomaga kuna maneno tu nikiyasoma wanasema mimi naomba huu uwe mjadala. Hatuwezi kufanya ule upumbavu kuwa mjadala wa nchi. Never. We will never do that. Tuna vitu ambavyo viko so serious now ambavyo hivyo ndio vinapaswa kuwa mjadala wa nchi. Kumuondoa Samia muuaji huyu mnyonya damu na genge lake, that ndio mjadala huo, ndio mjadala wa nchi, kwamba ni bumper to bumper. Hii imeshindikana, tunaenda na hili. Hili limeshindikana, tunaenda na hili. Hili limeshindikana, tunaenda na hili. Hili limeshindikana mpaka wachomoke. Yani hakuna kuachia pumzi. Kakipeperusha hapa anasema tumegawanywa. Wale ambao wamejiona kwamba wao wapo kwenye upande wa wakubwa wanapatapata vya 2,000 5,000, shauri zao. Si tukishaikomboa nchi tutawakaribisha, tutawaambia sasa karibuni, tumeweka sheria nzuri, tutapata viongozi wazuri, na hii ni nchi yetu wote, inabidi tusonge mbele na tunakwenda kuikomboa nchi. Kaka Kipeperushi, ngoja nimkaribishe. Tuongea, tumeingia hapa, hakuna dada yoyote amesema. Dada Treasure, karibu sana. Kaka Kipeperushi, kama unaweza ukazima mic. Nashukuru sana kwa mchango wako. Karibu dada Treasure.
Asante kwa hii nafasi, nimefurahi kuongea.
Okay, mimi nipo nipo.
Karibu sana.
Asante. Kwanza nataka niongee na Gen Z wenzangu. Gen Z jamani, tu focus hizo takataka kina Majizo wenye vipara kama ugali wa nani wa sukuma wiki, wasitusumbue akili zetu. Wanatafuta kiki guys, kwa hiyo tusiwape focus tukatengeneza video kupoteza nguvu zetu.
Thank you Deborah.
Zile video kutengeneza part 4 mpaka part 5, alikuwa wapi kukemea vitu ambavyo vilikuwa vinatokea zamani, watu wanatekwa, wanafanywa nini? Alikuwa wapi? Hivi hamjifikirii? Wameona maandamano ya tarehe 9 hatujatoka. Leo wametengeneza upuuzi. Kwanza mimi sijasikiliza hata video yake hata moja sijasikiliza. Walikuwa wapi siku zote? Wanakuja leo kutengeneza part mpaka sijui ni season sijui ni nini, wanatengeneza mpaka part 5. Walikuwa wapi siku zote? Kwa hiyo tusiwe na focus kwenye hivyo vitu vya upuuzi. Katoka Majizo linakuja nini lile lenye upara lile na meno semeka meno gani li nani, nimesata jina lake sijui, Makonde lile linani Likonde boy lile
Lima nani nani?
Harmonize, maana nilikuwa shabiki wake, saizi nimemsahau kabisa. Harmonize
I like that. I like that question.
limekuja tena Libenipo na lenyewe yani nani tu silielewi na lenyewe linakuja yanaongea ongea
Alafu Benipondo kaongea Benipondo kaongea upumbavu sana. Eti sijui tutubu. Utubu na nani?
ko
Kafie mbele.
tunavyo discuss ndo anapata chance ya kwamba okay, kumbe tukiwa discuss tukiongea mambo ya msamaha wanakuja kutunaniu.
Wanatuongelea, tunawapa kiki. Inabidi huo mjadala wa wasanii leo, si tumeongelea siku nzima, basi kesho tufunge mjadala kuhusu wao. Yaani tufikiriage na akili. Kumbukeni watu wetu wamekufa, wamepoteza maisha tarehe 29, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Wakajikalisha, wakashauriana, tufanye nini? Tutoe rambirambi, sijui ndo pole za rambirambi, sijui ndo nini. Wakajiandikisha andikisha pale, unafiki mtupu, eh? Then tumekaa maandamano tarehe 9 hajatokea na kuja kutoa kuombaomba misamaha. Wakatengeneza vibao kata, lakini watu tulikuwa tupo very busy, hatujui wanakata kibao cha nini, hatuelewi. Wamefanya mabirthday yao, hatuelewi. Basi huyo Majizo tumpotezee, mara alishakuwa dizee zima ovyo, anatuita dogo zake. Sisi dogo zake tumezaliwa tumbo moja na yeye. Eh? Kwa tusipende kufocus.
Kwanza Majizo, Precious, Majizo alikuwa wapi wakati watu wanauawa, watu wanatekwa, watu, alafu hatuwatengi hao wasanii kwa sababu ya vyama vyao vya siasa.
Ndo hicho.
Gwajima ni CCM.
Kabisa.
Sisi hatuwatengi hao watu kwa sababu ya vyama vyao vya siasa. Sisi tunawatenga kwa sababu walishindwa kusimama na wananchi walipotekwa, walipouawa. Yani hakuna msanii aliyekuwa na guts ya kutoka akasema jamani, hapana, haya yanayoendelea hatuwezi kuyavumilia. Ni wasanii wachache mno. Kwa nini leo utuambie kwamba tunawatenga kwa sababu ya itikadi zao za kisiasa? It's not about politics.
Kwanza Majizo, yani futa hizo video, unapanua panua tu domo lako lenyewe linanuka.
It's about the life of the people.
Unapanua panua unaongea upuuzi kabisa. Jifikirie unavyoviongea Majizo, kama unanisikia wewe zezima ovyo wewe, kama unanisikia. Ulikuwa wapi? Kina Polepole ametekwa, kina nani Mdude ametekwa, watu kibao. Afu hao wasanii wenyewe jamani, sio Diamond tu, sio Harmonize, sio Diamond, sio Juma Jux tu walioongea dharau, ni wengi wanadharau. Sisi tunalalamika, wanaposti na mposti Samia mitano tena, mama sijui nyoko nyoko, kina Ruby ambao
Kila mwaka Watanzania wanapambana na changamoto zile zile, hawajawahi kugraduate. Kila mwaka tangu tukiwa watoto kabisa mpaka leo ni watu wazima, tunasikia changamoto zile zile kila siku, hazijai kuwa mpya wala hazijai kugraduate na kusema kwamba hii moja tumeitokomeza, tumeachana nayo, yeah, sasa tuna move kwenye changamoto nyingine mpya. Kila mwaka ni changamoto zile zile: maji, umeme, matibabu, elimu, every single year zile zile. Alafu bahati mbaya zaidi eneo lile lile. Yaani hakuna kipindi ambapo mnafika unasema kwamba haya tumeshalimaliza ile tatizo kwenye eneo hili, sasa tunahamia kwenye eneo jingine, kwamba unakuta tatizo lipo ndio, lakini halipo kila mahali, kwamba wakazi wa Dar es Salaam walishaachanaga na tatizo la maji, sasa imebaki tu Arusha, na mwakani Mungu akipenda tutakuwa tumelimaliza la Arusha, tutabakiwa na Shinyanga labda au Mwanza hivyo. Hakuna. Kila mwaka watu wale wale, changamoto ile ile, every single year, every single year. Nakumbuka nikiwa darasa la 4 nilisafiri kutoka Moshi, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda Dar, nikaenda Dar es Salaam. Sawa, eh? Mamangu mkubwa alikuwa anaishi pale Ubungo Kibangu. Sawa, kwa nilikuwa nimeenda kumtembelea. Pale Kibangu palikuwa kuna shida ya maji, mtakuwa mkatafute maji kule chini, kwa huko tunaenda kutafuta maji. Ni miaka mingi imepita, zaidi ya miaka 20 imepita. Lakini leo nimeona picha ya wananchi wa Kibangu wakienda Mtogide kutafuta maji. 20 years later, tatizo lile lile, eneo lile lile, pengine watu wale wale. Why? Yaani kwa nini sisi wa Tanzania tu graduate kutoka kwenye haya matatizo? Kwa nini? Kwa nini hatu graduate? Kila siku maji, maji, maji. Na sababu tunaoitoa ile ile, mvua, mvua, mvua. Ukienda kwenye elimu, changamoto ile ile kila mwaka. Asilimia karibu 80 ya watoto wanapata division 4 na division 0. Mwaka juzi kuna shule moja inaitwa Makumbusho. Yeah, inaitwa Makumbusho kama sikosei. Iko pale Dar es Salaam. Sawa? Wanafunzi wote darasani walikuwa wanafunzi zaidi ya 500, wote wakapata division 4 na 0 wote. Nikasikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, unajua anasema sababu ni nini? Maadili. Wazazi wakaitwa wazazi wenye kikao wajadili sijui nini. Kila mwaka story zile zile. Zile kila mwaka asilimia ya wanafunzi wanaopata division 4 na 0 Tanzania kidato cha 4 ni ile ile kila mwaka, haibadiliki. Na story tunazoleta, sababu tunazoleta ni zile zile kila mwaka. Why? Kwa nini hatu graduate?
Yaani kwa nini hatusemi kwamba oh my God, tumepambana na hii changamoto for the past 64 years na sasa hatimaye tunaweza kusema with confidence kwamba tumedefeat hii tatizo, tuna move? No, every single year tatizo lile lile, changamoto zile zile, vilio vile vile, story zile zile. Why? Why? Yaani shida ni nini haswa? Mimi nadhani shida ni moja. Shida kubwa ni kwamba we never attend the root cause of the problem. Kamwe huwa hatu address, kamwe huwa hatutatui chanzo hasa cha tatizo. Badala yake tunakuja na plasta kufunika funika kidonda, sawa, na kupeana lip service. Na Watanzania tunapenda lip service. Lip service ni ile mtu anakuja anasimama kwenye podium, tatizo la maji litakuwa ni historia, tutakuwa tumemaliza, wananchi oye. Kiondoka hapo tunasubiri tena mwakani. Mwakani akija, tumemtumbua sijui mkurugenzi wa Dawasco, sijui tumemuondoa sijui nani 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 nani, tumebadilisha waziri wa maji, oye. Mwaka kesho kutwa tena atakuja story zile zile. Lip service, tunapenda lip service kinoma, hatudili na tatizo kamwe. Anakuja ni kiongozi likubwa la serikali na mgari wa mamilioni ya pesa, anapaki pale, anafungua koki ya maji, anakata utepe, watu yeah! Ndoto maji anakuwa yametoka siku ile ile alipokuja, akiondoka anaondoka naye, hatoka arudi. Hilo ndio tatizo letu, tunapenda lip service na kamwe huwa hatutatui mzizi wa tatizo. Uhalisia upo hivi, mzizi wa changamoto zetu upo kwenye matumizi ya hovyo ya watawala. Huo ndio uhalisia, matumizi ya hovyo. Tunatumia kiasi kikubwa sana cha pesa kufanya mambo ya kipumbavu, huku tukiwa hatuna pesa ya kutosha kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo. Matokeo yake ndio kama haya. Ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi endapo utapuuzwa. Kwa hiyo kila mwaka tunakabiliana na ukweli, ukweli unaotuambia kwamba mnapuuzia mzizi wa tatizo na haya ndo matokeo yake. Kwa mfano, kuna jambo moja nilikuwa naliangalia jana, nikachoka. Unajua nikachoka. Sawa? Bajeti ya utawala na bunge Tanzania mwaka huu kwenye bajeti ya serikali ya mwaka 2025/26 kuna pesa imetengwa trilioni 6.5 ambayo inaitwa pesa kwa ajili ya utawala na bunge. Trilioni 6.5. Sawa? Alafu hapo hapo kuna trilioni 3.5 ambayo imetengwa kwa ajili ya usimamizi wa mapato na matumizi. Sasa hebu tujiulize, utawala ni nini na usimamizi wa mapato na matumizi ni nini? Yaani utofauti wa hivi vitu ni upi? Unapotenga trilioni 6.5 kwa ajili ya utawala, sawa? Unakuwa yaani utawala una compose vitu gani na gani? Yaani ni nini kinachoingia chini ya utawala? Alafu wakati huo huo unatumia tena trilioni 3.5 kwa ajili ya usimamizi wa mapato na matumizi. Does that make sense? Does that make sense to you? Alafu wakati huo huo bajeti ya maji ni bilioni 900. Yaani una trilioni 3.5 kwa ajili ya kusimamia mapato na matumizi. Sawa. Alafu wakati huo huo huduma ya maji, moja ya huduma nyeti kuliko kwa wananchi wako, wananchi ambao wanateseka kuliko kawaida, umetengea bilioni 900. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba umetenga trilioni 10 kwa ajili ya administration ya utawala, alafu wakati huo huo una bilioni 900, haifiki hata trilioni 1 kwa ajili ya maji. Tunawezaje kuyafanya matatizo yetu kuwa historia kwa staili hii? Tunawezaje? Wananchi wa Ubungo Kibangu pale kwa mfano, leo wanateseka maji, wanaenda Mtogide kutafuta maji, mto umeshakauka, hakuna hata sehemu. Inabidi labda wachimbe ule mchanga wasubiri maji ya pakoleti yatoke kule chini yaje huko juu. Wakati huo huo wana mbunge wao pale, yule Profesa Kitila Mkumbo. Analipwa milioni 500 plus plus plus. Kwanza yeye ni waziri, kwa hiyo analipwa zaidi ya milioni 700 kuendelea huko. Pesa ambayo ingeweza kusambaza maji pale Ubungo Kibangu. Wana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yule Chalamila atembea gari la milioni 640. Utamwambia nini bwana? Nchi ina pesa. Kuna katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam naye ana gari la milioni 640. Utamwambia nini?
Kuna wakurugenzi zaidi ya watano wa zile manispaa zilizoko Dar es Salaam. Na kila mmoja ana gari la milioni 640. Kuna wakuu wa wilaya zaidi ya watano pale Dar es Salaam, kila mmoja naye ana gari la milioni 300, anajimwamba fire, yeye anadunda. Bado wana maposho, wana majumba ya gharama kabisa. Alafu wananchi hawana maji, maji, maji. Maji ya kuchimba chini hawana. Mwakani tunarudi tena na story zile zile, story zile zile. Sasa hebu fikiria hii pesa tunayotumia kwenye administration. Fikiria tu hii pesa. Unatenga trilioni 6.5 kwa ajili ya utawala. Alafu hapo hapo tena unatenga trilioni 3.5 kwa ajili ya yale yale yanayopaswa kufanywa na utawala, kusimamia mapato na matumizi. How does that make sense? Bajeti ya Tanzania 25-26 ni trilioni 56. Kwenye hiyo trilioni 56, trilioni 42 pekee ndio inayotokana na mapato yetu halisi ya Tanzania kama taifa. Sawa? Trilioni 14 iliyobaki tunategemea mikopo na misaada. Kwenye hii trilioni 42, trilioni 6 tumeitenga kwa ajili ya kulipa madeni, kulipa riba ya deni la serikali. Kwa hiyo inabaki trilioni ngapi? Inabaki trilioni 36 sijui kama sikosei, 35. Sawa? Kwenye hiyo trilioni 35 inayobaki, trilioni 10 tumeitenga kwa ajili ya utawala na usimamizi wa mapato na matumizi. Kwa hiyo imebaki shilingi ngapi? Imebaki trilioni 25. Tunatumia trilioni 10 plus kwa ajili ya kusimamia trilioni 25. Does that make sense to you? Does that make sense to you? Kesho tukutana tena na tatizo la maji tunaanza kulalamika. Oh, mvua hazinyeshi, Mungu sijui amefanyaje. We never attend to the root cause of the problem, which is matumizi ya hovyo. Hakuna budget kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Ndio maana uhalisia unazidi kutuzomea na kutuumiza kila siku. Sijui ni lini tutaamka. Bila kukataa huu ushenzi, matumizi ya kipumbavu kiasi hiki, we will never graduate from these problems. We will never, never. Tutaendelea kupigiwa porojo zile zile kila mwaka. And bahati mbaya sana ni kwamba bila kuaddress haya matatizo ya msingi, taifa haliwezi kupiga hatua. Haliwezi. Kwa sababu access ya maji, elimu, matibabu, usafiri na kadhalika ndio yanayowezesha mengine yote. Hii ndio step ya kwanza katika maendeleo. Hasa kama uaddress hauliwezeshi taifa lako kuweza kupiga hiyo hatua ya kwanza, utapata wapi hatua ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano? Lazima tuwe na watu ambao wanaweza kufanya cost benefit analysis katika maamuzi. Lazima tuwe na watu wanaojua kucalculate economic wastage, kuelewa kwamba tunapotumia zaidi ya trilioni 10 katika utawala, tunaiondoa hii fedha katika miradi ya maendeleo, na matokeo yake ni kwamba tutaendelea kuwa na taifa linalopiga mark time kwa sababu halina bajeti ya kuendesha miradi ya maendeleo. Simple. Wewe ulionaga wapi gharama ya administration inakaribia kulingana na mtaji? Ulionaga wapi? Yaani ulionaga wapi? Na biashara ya mtaji wa milioni 30 alafu inaendeshwa kwa gharama milioni 30. Does that make sense to you? Ulionaga wapi biashara aina hiyo? We cannot move, we cannot graduate from these problems mpaka tume address mzizi wa tatizo, na mzizi wa tatizo ni matumizi ya kipumbavu ya watawala. Tuna pesa nyingi kama taifa ambayo tungeweza kuitumia ku address matatizo yetu mengi sana, mengi sana, tena ndani ya muda mfupi kabisa. Tatizo la elimu tungeweza kuliaddress kabisa. Kuna siku moja nilikuwa nasema tunahitaji bilioni 700 tu kuweza kusupply computer labs kwenye shule zote 20,000 plus za umma Tanzania. Bilioni 700 tu tungeweza kuweka zaidi ya kompyuta 100 kwenye kila shule iliyopo Tanzania. Chromebooks zile kwenye kila shule. Ndivyo wanaofanya wenzetu waliopo Marekani, ndivyo wanaofanya wenzetu walioko China. Sio kwamba wenyewe wana muujiza wa ajabu. No, no. No, wana heshima ya matumizi, hilo tu. Wanajua kabisa kwamba ili taifa liweze kuneemeka, ili taifa liweze kupiga hatua, ili taifa liweze kufika mbali, ni lazima tuwe na nidhamu katika matumizi. Ni lazima matumizi yetu yaendane na uhalisia wa wananchi tunaowahudumia. Ni lazima tuwekeze katika huduma za msingi, huku tukitambua kwamba hiyo ndiyo hatua ya kwanza katika maendeleo. Sasa Kama unatumia muda wote wewe unakula mtaji, muda wote unakula mtaji, hii biashara itasimamaje? Itasimamaje? Hata mfanyabiashara wa kawaida lazima afanye hivyo. Kuna wakati lazima mfanyabiashara ujinyime zile wanaziita immediate gratification. Lazima ujinyime kwanza, ukasema kwamba badala ya kuchukua shilingi 10,000 kwenye mtaji wangu niende nikanywe soda, ngoja nirudishe kwenye mzunguko haraka haraka ili mtaji ukue, ukiwa na imani kwamba mtaji ukisha kuwa siku moja utakula na kusaza bila kuumiza mtaji, bila kuua biashara yako. Ndio uhalisia. Hasa sisi tuna watawala ambao kila kukicha unakula mtaji, alafu anategemea hii biashara ya nchi iendelee iweze kusimama. Inasimamaje? It doesn't work that way. Yaani hii ni ile, what is that? Hii ni common sense, ni elimu ya kuvukia barabara, ni utashi tu wa kawaida tuliopewa na nature. Ni kutumia tu zile fikra zinazomwezesha mtu kuangalia kushoto, kulia, hakuna gari na kuvuka barabara. Lakini common sense kwa wenzetu hakuna kabisa. Na sio kwamba common sense hakuna, kuna arrogance ya kiutawala. Hakuna accountability. Siku tukiwa na watu ambao ni accountable kwa umma, watu wanaojua kwamba tumewekwa hapa kwa ajili ya maslahi mapana ya umma, tunawajibika kwa umma, watakuwa na nidhamu ya matumizi. Hata hivyo kwa sababu sasa hivi hakuna accountability, nobody cares. Ndio maana wanatumia hela vile wanavyotaka. Unatoa trilioni 1 unasema gharamia igizo la uchaguzi, nunulia wagombea wa urais wa vyama shikizi ma V8 wazunguke wasikie raha. Ndio upumbavu tunaofanya wakati wananchi wanakutana na matatizo yale yale kila kukicha. Ni lazima sisi kama wananchi tufikie hatua tuseme kwamba enough with this lip service nonsense. Enough. Lazima tufike hatua tuseme kwamba enough is enough. Tumechoka na huu upumbavu. Tunataka kuwa na taasisi za umma ambazo zinaongozwa na watu ambao ni accountable. Lazima tuwe na watu ambao wana respect social contract. Na social contract is matumizi ya fedha za umma yatatumika, yataenda katika kuaddress changamoto za umma, sio kunenepesha mifuko ya watu. Naitwa Onesmo. Karibu tufanye tafakuri kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini kwetu sasa hivi. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kimeandikwa na Plato, kinaitwa Gorgias. Kwenye kile kitabu Socrates anajenga hoja kuhusu viongozi wanyonyaji, viongozi wakandamizaji, viongozi wanaoumiza raia wao. Anasema kwamba kiongozi anayenyonya na kuumiza wengine anaumizwa zaidi na matendo hayo kuliko wahanga wa hayo matendo, kuliko wananchi ambao wanafanyiwa hayo matendo. Now, kwenye hicho kitabu kuna dialogue fulani hivi, Socrates anajibizana na mtu mwingine, nimesahau jina lake. Sawa, wanajibizana. Yule mwingine anajenga hoja kwamba wewe ni kiongozi, una kila kitu, nchi ni ya kwako, maamuzi ni ya kwako, tunaweza kuongezea kwamba dola ni ya kwako, una majeshi, una kila kitu, una uwezo wa kwenda popote unapotaka, una uwezo wa kununua chochote unachotaka, una uwezo wa kuishi popote unapotaka. Hata kama unafanya ukandamizaji, utaumizwaje na huo ukandamizaji? Anajenga hoja kwamba kwa sababu kiongozi ana haya yote, hawezi kuumizwa na ukandamizaji. Kwa hiyo mhanga wa huo ukandamizaji ndio anayeumia kuliko kiongozi anayeperpetrate ukandamizaji. Socrates anamwambia hapana, hapana, maumivu yapo ndani ya yule anayelazimika kufikiria unyanyasaji wake kila kukicha, anayejaribu, anayekaa na ile burden ya kuna kitu kinachoitwa conscience kipo ndani yetu, sawa? Na kitu ndani yako kinakukumbusha kwamba wewe ni mkandamizaji, wewe ni mnyonyaji, wewe unaumiza watu wengine. Unakaa na kitu kinakukumbusha kwamba hawa wote uliowaua, hawa wote unaowanyanyasa, hawa wote unaoumiza wanagugumia maumivu, wanakuchukia kwa sababu ya matendo yako. Na kwa wale ambao umewaua, unakaa na hiyo guilt kwamba nimeua maelfu ya watu. Regardless, haijalishi unakuja na namna gani ya kujitetea na kutoa sababu gani kwamba uliua. Uhalisia ni kwamba uliua, na hili ni baina ya wewe na uuaji wako. Socrates anasema kwamba wewe ambaye una perpetrate ukandamizaji na unyanyasaji kiasi hiki, unaishi na hayo maumivu kuliko yule ambaye unamkandamiza. Now, unaweza usimuelewe Socrates ukaona kama vile amelewa, kama vile anaongea vitu vya ajabu. Lakini ukijaribu kutafakari hali ya nchi yetu sasa hivi, Utagundua kwamba Socrates alikuwa sahihi sana. Mkandamizaji, mnyonyaji, mnyanyasaji anaumizwa na matendo yake kuliko wale anawafanyia hivyo. Kwa jamaa mmoja juzi kwenye mtandao nilimjibu nikamwambia kwamba maiti haisikii maumivu. Samia ameua maelfu ya watu, maelfu ya ndugu zetu wengi kabisa wamekufa, they don't feel anything, they are gone. Sawa, ile burden ya kuua anabaki nayo Samia, yeye ndo yupo hai. Huwa nakumbuka mstari mmoja kwenye Biblia Yesu aliwahi kusema wakati nadhani alikuwa anaelekea msalabani au alikuwa tayari kwa msalabani, akawa anawaambia wale wanawake, msinililie mimi, jililieni ninyi na vizazi vyenu. Yesu alikuwa anajua kwamba yeye anaondoka zake. Sawa, alikuwa anajua anaondoka zake, na kweli alienda msalabani akauliwa, biashara yake ikaishia pale, si ndio? Aliuawa. Lakini wale ambao walibaki, walibaki na ule ukandamizaji. Sawa, walibaki na yale mazingira halisi yaliyompelekea Yesu kupitia yale. Kwa hiyo walibaki na ile pain. Yeye alishaondoka. Ukishauawa, you don't feel pain anymore. You are gone. You are gone. Kwa hiyo yale maelfu ya watu ambao Samia aliyaua wameondoka. They don't feel pain, they don't feel anything, they are gone. The only person ambaye sasa hivi anaumizwa na yale matendo, anaumizwa na ule ukatili, anaumizwa na ule uuaji ni Samia mwenyewe. Now, unaweza ukaona katika maisha halisi. What a terrible life to live as a president. Jaribu kutafakari. Leo nchi nzima imefungiwa ndani. Hakuna kutoka. Kila kitu kimefungiwa. Wanajeshi, askari wamezagaa kila mahali. Hofu imetawala. Hofu ambayo Samia siku zote alikuwa anajitahidi kuipandikiza kwenye mioyo ya watu. Sasa hivi yeye ndiyo anayeishi hiyo hofu. Hana uwezo wa kufanya chochote tena. Na naweza nikaenda umbali wa kusema kwamba pengine tunaweza tusione smile kwenye uso wa Samia tena. Pengine tunaweza tusione kicheko kwenye uso wa Samia tena. Labda aamue kupretend. How can you laugh? Unawezaje kucheka huku moyoni una burden ya kuua maelfu ya watu, wananchi wako? How can you do that? It's very difficult. Hata ukijaribu kupretend, uhalisia ndo huo kwamba hey, wewe ni muuaji. Yaani kuna kama vile makitu fulani, mamizimu fulani yanakuzomea, anakuambia madara, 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 liuaji hilo, linyanyasaji hilo, likandamizaji hilo. Hata kama uko umejifungia kwenye chumba peke yako, bado ile sauti inakuandama, muuaji, mkandamizaji, mshenzi, mnyanyasaji. Yaani unakuwa na mzigo mkubwa wa mateso ndani yako. Ile guilt na kunyanyasa inakukatakata huko ndani kwa sababu ya ushenzi unaofanyia watu. What a terrible life to live. What a terrible life to live. Kumbuka maisha ya Mwalimu Nyerere. Anazunguka nchi nzima, anahutubia watu, hahitaji wanajeshi kibao kumlinda kufanya nini. Anakaa kwenye vijio vya kahawa, anapiga story na wananchi wake, anazunguka kila mahali, unasikia watu wanamcelebrate Mwalimu. Nakumbuka kipindi Mwalimu anafariki, niko shule ya msingi, darasa la kwanza, sijui darasa la pili. Nakumbuka bibi yangu alilia pale kijijini, kulikuwa kuna msiba. Nyerere yuko mbali, yuko pengine watu wengine hawajui kumuona, lakini namna ambavyo Nyerere alikuwa ametengeneza attachment na watu, wanalia, wanaguswa na maumivu. I swear to the living God, Samia akidondoka leo, nchi nzima itafanya party. Nchi nzima itafanya party. Hicho ni kiwango cha chuki ambacho watu wamekitengeneza kwenye mioyo yao kuhusu Samia. What a terrible life to live as the president. Na sasa hivi rais hana uwezo tena hata wa kutoka na kuzunguka na kuhutubia watu. She doesn't have. Hana huo uwezo tena. Lazima jeshi limemzunguka, watu na mamitutu wamesimama kila mahali, kila saa wanamwangalia juu, lazima helikopta iwe inapita inazunguka. Yaani sasa hivi hata wale watu wake wa karibu hawatrust tena. Why? Kwa sababu wanawaza wanaweza kumuondoa muda wowote. Hiyo ndio extent ambayo rais ameifikia. Hata wale watu wake wa karibu hana imani nao tena. Anawaza wanaweza wakaniondoa muda wote. Anawaza rafiki zangu hapa karibu wanaweza wakaniondoa. Anawaza wananchi wanaweza wakaniondoa. Anawaza jumuiya ya kimataifa inaweza ikanikamata muda wote ikanifanya vyovyote vile. Sasa hivi ukimwambia rais atoke asafiri kwenda nchi za nje, trust me, anaweza asisafiri kwa sababu ana hofu, anafia kwamba nimetenda matendo mengi kiasi kwamba sidhani kama hao watu wataniacha tu.
Sidhani. Kwa hiyo muda wote rais anaishi na hofu. Rais anaishi na hofu muda wote. Leo nchi nzima imefungiwa ndani kwa sababu rais anaogopa. Ana hofu kwamba hao wananchi wanaweza wakafanya chochote leo. Wanaweza wakaja Ikulu wakanifanyia chochote. Ulimsikia siku ile akisema kwamba kwa hiyo unataka tusubiri waje wanipindue. Kwa hiyo anawaza kwamba anaweza kupinduliwa muda wowote. Why should you live that kind of life? Kwa nini uwe rais, kiongozi mkuu wa nchi, alafu uishi maisha aina hiyo? Uishi maisha ya kuogopa ogopa kama panzi. Yaani wewe ndo mwenye kila kitu. Yaani unamiliki jeshi, unamiliki pesa, unamiliki mali, unamiliki mahakama, unamiliki media, unamiliki bunge, unamiliki kila kitu. Yet you are the most unhappy person on this planet Earth. Why? Why? Yote hayo ni kwa sababu tu umeamua kuumiza watu, umeamua kukandamiza watu, umeamua kunyonya watu. Ili nini sasa? Na bahati mbaya sana, sio Samia tu ambaye hana amani sasa hivi, hata familia yake haina amani. Wale wakina Abduli wale wakina Wanu wote hawana amani sasa hivi. They think about their mother kwamba sasa muda wowote mama yetu anaweza kaondolewa, muda wowote mama yetu anaweza kafanywa ndivyo sivyo. Wanawaza muda wowote sasa hivi watu wanaweza wakatufuata sisi, wakatufuata sisi na kutufanya ubaya kama namna ya kulipa kisasi. That is the kind of life they are living right now. Ndio maana Socrates alisema ukikandamiza watu, you can never find peace. You can never find peace. Huwa napenda kitabu kimoja kimeandikwa na ustadhi mmoja miaka mingi sana, nadhani kiliandikwa mwaka 1000 kama sikosei, The Book of Government and Kings. Kwenye kile kitabu Ustaz Nizam al-Mulk anasema kiongozi ni lazima atende haki, tena kwa mifano, na ikitokea wasaidizi wake wamehusika katika kupokonya haki, katika kuvunja haki, katika kunyang'anya haki, ni lazima awatumie kama mifano kwa umma na kuonyesha kwamba mimi ni kiongozi ninayetenda haki, kwa sababu without justice you will never find peace. Anasema Nizam al-Mulk miaka 1000 iliyopita alikuwa anawaasa watawala, anawaambia kwamba njia pekee ya kuwa na amani ni kutenda haki, kusimamia haki, kuhakikisha watu wako wanatendewa haki. Ndicho alichokisema. Alisema ukigeuka na kuwa patron wa unyanyasaji, wa ukandamizaji, wa unyonyaji kama kiongozi, you will never find peace. Kwenye kitabu kingine kimeandikwa na Niccolo Machiavelli. Machiavelli anamwasa sana mtoto wa mfalme, mwana wa mfalme. Anamwambia, ndugu yangu, ukitaka kuishi kwa amani na wananchi wako, hakikisha huwanyang'anyi mali zao, hakikisha hauwanyang'anyi wake zao, hakikisha hauwanyang'anyi kile ambacho ni cha kwao, kwa sababu kwa kufanya hivyo they will hate you, watakuchukia, and the moment they hate you, you will never find peace. Niccolo Machiavelli anamwambia mwana wa mfalme. Mind you, Niccolo Machiavelli ndo huyo huyo aliyemshauri mwana wa mfalme na kumwambia kwamba when you hit people, hit them hard. Sawa, yeye ndo alimshauri mwana mfalme kutumia mabavu na misuli na kusema kwamba ukianza kupambana na watu pambana nao kikamilifu. Lakini lilipofikia swala ya mahusiano yake na wananchi wake, alimwambia, ndugu yangu, this is the no crossing line. Hakikisha hauwanyanyasi hao watu, hakikisha hauwanyang'anyi mali zao, hakikisha hauwapersecute, kwa sababu the moment you do that unaingia kwenye vita na watu wako, na ukishaingia kwenye vita na watu wako, you will never find peace. That is the life ambayo kiongozi mkuu wa taifa la Tanzania sasa hivi anaishi. Kila siku anawaza tu nichoropoke nikajifiche Zanzibar kidogo tu angalau nipate amani. Kila siku anawaza nikae ni display nini basi angalau hata nionekane kwamba nina amani. But she doesn't have peace. She doesn't have peace. Anahitaji kulindwa sasa hivi kila saa. Hana uhuru tena. Yaani yeye ndo rais, yeye ndo kiongozi mkuu wa nchi, lakini hana tone la uhuru. Nakwambia hivi, maisha anayoishi Rais Samia sasa hivi ni bora mtumwa kuliko maisha anayoishi Rais Samia sasa hivi. Ni bora mtumwa. Unajua, unaweza ukawa mtumwa katika abundance. Si unaelewa hivyo? Yaani uko kwenye gari zuri la kifahari lakini nini, lakini wewe ni mtumwa. Na nakumbuka maisha ya P Diddy pale mwisho mwisho kabla hajakamatwa.
Kuna documentary imetolewa juzi na 50 Cent ikiwa inaonyesha maisha yake. Bro didn't have peace. Why? Kwa sababu alifanya matendo ya kishenzi na anajua at any time naenda kuwajibishwa, at any time. Kwa hiyo ana kila kitu lakini hana peace. Hana peace. Right? Because peace comes from inside, not outside. So, haitokani na material things. Ukitendea watu wengine ubaya, unakuwa mtumwa wa huo ubaya. Kwa wale ambao mnapenda kuangalia documentaries za murder case, mtaona namna mtu anayemuua mtu mmoja kwa mfano anavyolazimika kuua wengine wengi ili kukava yule mmoja aliyemuua. Na kadiri anavyoendelea kufanya hivyo ndivyo anavyozidi kujichimbia kwenye shimo la hofu, kwenye shimo la kukosa amani. Analazimika kuishi maisha yake kwa kukimbia kimbia na kujificha kificha na kuua watu wengi zaidi, akijaribu kutafuta ile peace, but they never find it. Hiyo ndio price of folly. Hiyo ndio gharama ya unyanyasaji, ndio gharama ya ukandamizaji. Na kuambia Samia sasa hivi kuna uwezekano anaomba Mungu hata afe. Trust me. Kuna uwezekano anaomba Mungu hata aondoke. Hayo ndo maisha ambayo anaishi sasa hivi kiongozi mkuu wa nchi. Why? Kwa sababu alichagua kuwa mkatili, kwa sababu alichagua kuwa mnyanyasaji, kwa sababu alichagua kuwa mnyonyaji. Hana amani ndani ya nchi, hana amani nje ya nchi, hana amani hata kwenye ile cycle yake ya karibu kabisa. She doesn't have peace and she probably won't find peace. Kwa nini? Kwa sababu amechagua kuwa mshenzi, na hiyo ndio gharama ya kuwa mshenzi. What a terrible life to live as a president. What a terrible life to live. Unawezaje kuwa kiongozi ambaye huna amani na watu wako? Like maisha yako yote unalazimika kupretend. What a terrible life to live. What a terrible life to live. Eh? Kwa sababu huu umma unaonyanyasa na kuukatili na kutendea matendo ya kishenzi, hauna kitu kingine ambacho unaweza kufanya. Maskini Arabi wenyewe ni wahanga, hawana jeshi, sawa, hawana dola, hawana mahakama, so ni wahanga wa matendo yako. The only thing they can do ni kuresist. How do they resist? Like this. Nao nchi nzima imefungiwa. Hakuna kutoka nje, hakuna kufanya chochote. Rais hana uwezo wa kutoka kwenda sehemu yoyote. Eh? Hana uwezo wa kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu ana hofu. Yaani ile hofu ambayo amewekeza muda mwingi kuipandikiza kwenye mioyo ya watu ndiyo hofu anayoishi nayo leo yeye kama rais. Ile hofu ambayo amewekeza miaka 4 mfululizo kuipandikiza kwenye mioyo ya watu kwa kutumia majeshi, kwa kutumia media, kwa kutumia kila coercive apparatus alionayo, ndiyo hofu anayoiishi leo. What a terrible life to live as a president. Hiyo inaitwa the price of folly, gharama ya ushenzi. To be honest, I feel sorry for her. I feel sorry for her. Na sasa hivi anatamani angechagua tofauti, but it's way too late. Atatoka na kujimwambafai na kusema mimi ndo amiri jeshi mkuu, mimi blah, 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 blah. Deep down she is the most unhappy person on this world. Tunaweza tukaona kwenye maneno yake, kwenye matendo yake, kwenye kuongea kwake, kwenye kila kitu tunaona hofu ya hali ya juu. What a terrible life to live as a president. Raisi asiyekuwa na tone la furaha, raisi aliyejaa hofu, raisi asiyemwamini yoyote aliyemzunguka. She is living the loneliest life ever right now. Katikati ya abundance anaishi maisha ya tabu na mateso kuliko kawaida. Hiyo ndiyo gharama ya ukandamizaji, hiyo ndiyo gharama ya unyanyasaji. Hayo ndio aliyoyaongea Socrates kwenye Gorgias.